Ambacho kinatumiwa kisiasa.
Halo.
Mheshimiwa Daniel, habari gani?
Niko salama kabisa, Mheshimiwa Ogidi.
Uko tayari kupambana na Bwana John eh?
Tena mbaya.
Haya, shikilia hapo kidogo usikate simu. Acha nimtafute Bwana John. Bwana Daniel anaonekana ako tayari sana. John kutoka pande za Narok, niko na namba yako hapa. Ningependa wewe pia uweze kushika simu ili tuweze kujadiliana hapa katika kitengo cha Bunge la Wanajambo. Wakati wanajambo ndio wanakuwa waheshimiwa pale.
Please enter your.
Ama vipi Bwana Ghost Mulee?
Ni muhimu sana manake sisi tuko hapa kama spika na karani wa bunge ndio mimi, wewe ndio spika.
So ulisema wewe ni Ekwee Ethuro.
Sasa ni bunge la Senate.
Wewe ni senate.
Mogidi,
Yes, Bwana John.
hata umechelewa.
Nimechelewa sana. Uko tayari?
I started being here yesterday.
Haya, wacha nianze na Mheshimiwa Daniel kutoka Meru. Bwana Daniel, kwa nini unafikiri kwamba huu mradi wa NYS ni mradi mzuri na wale ambao wanaipinga wanaipinga kwa sababu ya kisiasa na sio milishia kama vile wanasema pale?
Yes. First of all, a country without kwanza kabisa, a country without a youth is like a river without a source.
Kwa sauti tafadhali.
Unajua vijana ndio future ya nchi eh? Kitu ya kwanza, this one is creating employment to our youth. Sababu saa hii for the last three regime vijana hawakuangi na kazi. Na ile kazi inapatikananga ni ya kudanganyana tu, unakuta pale, unakuta kuna wakati kulikuwa kumeambiwa kazi kwa vijana, but the people who, wale watu walikula ile pesa ilikuwa wazee. Tulichimba mtaro. I was one of the people wale tulichimba mtaro hapa Meru, sijawahi lipwa. Tunajua nani alikuwa anasimamia ma ministry during that regime. Haya, second, upgrading of slums. Hapa nchini kuna, in fact slums zilikuwa zinaendelea kuwa kubwa kubwa hapa. Angalia Mathare, Korogocho, Kibera, which is the mother of all. Juzi the Jubilee government imeamua ku upgrade slums with those through this youth program. Haya, kitu ya tatu, hii mradi ni countrywide program, haibagui chochote, haibagui pahali ambapo umetoka. In fact hata tulianza na stronghold za court. Kitu ya tatu, kitu ya nne na ya mwisho, ina reduce corruption. Hii ni vitu ambayo ilikuwa inapewa watu during the last regime. Zilikuwa zinapewa watu wachache wanakula. Unasikia ati watu wanapewa zile kazi ya kutengeneza sewages whatever and nini. Alafu unakuta watu wachache ndio wanakula. Sasa hii ina create nini, ina reduce corruption sababu tunaona ni kitu wazi. Watu wanafanya kazi wanalipwa.
Okay.
Kitu ya mwisho, point ya mwisho please. Crime. Sasa hii tunaona watu wanakufa na pombe. Vijana wanajiingiza kwa ukahaba, wengine wanaenda kwa kuua watu, na declaration ime increase in fact nini kwa last regime ili increase sana ile declaration. I fully support it 110%. Thank you.
Okay, asante sana Bwana John kutoka Bwana Daniel kutoka Meru. Mheshimiwa Daniel. Sasa Mheshimiwa John,
Ndio ndugu yangu,
wewe nao unashuku huu mradi wa NYS. Kwa nini?
wacha nikwambie ndugu yangu, I will go to history. NYS haikuanzishwa na serikali ya Jubilee. It was started immediately after independence. And it has been training and inakuwa ina train our youth in all sorts of trades, mechanics, plumbers, furniture, and everybody else. No right thinking Kenyan would shuku that kind of program that is empowering our youth. But the muundo ambayo imekuja saa hii, ndio maana tunashuku hii pesa ambayo inakuja saa hii, where mpaka a ministry is getting more funding than a health sector. Health sector is the only is a sector that requires a lot of money. You are giving NYS 25 billion Kenya shillings to do what? Then my colleague is talking of slum upgrading program. Yeye anajua historia hiyo slum upgrading program ilianzishwa lini? Ilianzishwa na serikali ile ya NAK ambaye Raila Odinga, Kibaki na watu wengine walikuwa huko ndani. And we have a slum upgrading program in Kibera which has been ongoing. Serikali ya Jubilee ndio imekalia mpaka watu ambaye wangestahili kuwa huko hawajaenda huko. Haya, ya nne, ya tatu, hii program ambayo sasa tunaambiwa ya kwamba ilianzishwa kwa upande wa CORD. Kwani watu wa CORD hawalipi ushuru Kenya hii? Mimi naishuku kwa sababu si mimi ndio nimesema. Kama sisi kama wabunge wote 300 na kitu wangepelekewa NYS na waseme ya kwamba wale vijana wote ambaye sasa wako nao ni militia yao. Where are we heading to?
Okay.
Ogidi, you remember in 2002, and I want you to listen, 2002, immediately of multipartyism, wakati the current president alikuwa anasimama kama rais, we had youths that were displayed in the streets of Nairobi ya kwamba they are Mungiki supporters of Uhuru.
Uko na sekunde 20.
What happened later on in 2007? So we should not train militia to cause chaos in this country.
Okay. Haya basi, Mheshimiwa Daniel kutoka Meru.
Sasa mbona nataka nimujibu. Kwanza kitu ya kwanza.
Nimefungua kiwanja, kila mtu ashazungumza, sasa mnaweza zungumza.
Sasa mara ya kwanza nataka kumwambia John, najua ni mtu anafuatilia siasa, lakini nataka kumuuliza.
Bwana
First of all, anakubali program. Ile kitu anapendi ilikuwa imeendeshwa na Jubilee.
But sisi sijakataa program. Nimesema program is good.
Unaitupa
It was started in 90, hata mimi mwenyewe nilienda NYS in 1987.
give me time, give me time, give me, I need protection. Wacha nikwambie.
Nilienda huko kutrain our pre-university students.
Okay,
I went there. And it's a very good program.
Bwana John, patia Daniel nafasi azungumze.
It was not being implemented. It was not being implemented. Anatuambia ilianzishwa. Ulikuwa unaona shule yake? It was just, ilikuwa tu jina. It was not being implemented. Sasa wewe unatuambia
What do you mean jina gani da? Wakati tulianzisha hata mabasi ya NYS, wewe ulikuwa Kenya hii?
what you don't like is that what you don't like, what you don't like, what you don't like is that professor
Mabasi ya NYS ulikuwa Kenya hii? Ilitengenezwa na hiyo the same same NYS. People should not be cheated ya kwamba Waiguru ndiye ameleta.
na nini?
Waiguru gani ameleta?
Yeye ndiye ameleta, yeye ndiye ameleta.
Instead ati ameleta nini?
Amebadilisha shule. Hujaona amebadilisha shule?
Kwani
Unatuambia
hiyo sehemu, hiyo headquarter iko Ruaraka ilijengewa jana?
wewe jana ulikuwa wapi hapo Narok?
Haikujengewa na serikali ya Jubilee.
Where were you yesterday?
Serikali ya Jubilee is using NYS to train
Okay. Okay.
Jana
Order, order kidogo, order kidogo, order kidogo.
militia to be by this country.
Order kidogo, order kidogo, order, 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 order.
Jana ulikuwa wapi?
Bwana Daniel kutoka Meru, hebu zungumza kidogo. Bwana John, tulia kidogo.
Nataka kumwambia hivi. You know this guy, ile kitu anapinga because this one is being implemented by Jubilee. Wale wa Jubilee, sababu Jubilee ilikuwa the last in the last general election. With last two, my friend, ndio nakwambia tuna implement sababu we are in the government. Nyinyi wakati mlikuwa pale unatudanganya ati Mheshimiwa Raila ati alianzisha nini pale ati Kibera. Alianzisha nini bwana? Juzi ndiye ameenda pale kwa barabara ya lami, ameshangaa hata alienda karibu apite pitia. Alikuwa
Kwanza Gidi.
Okay, zungumza Bwana John.
anafikiri kiramu imekuwa start. Sasa alienda pale kwa
Gidi, kwanza nyinyi
Okay.
barabara ya lami mpaka alishangaa.
watu wa NYS wanafanya kazi gani? Ni kazi ya kuchimba ile mtaro tu, watu wa kazi kwa vijana walikuwa wanafanya, ama iko kazi nyingine ambayo NYS wameleta other than kuchimba mtaro?
No. No. Hujui sababu ya kuwa
What else are they doing?
hujui.
Slum upgrading program. It is not their program. That is a program started you use Habitat and UN.
Hauoni, hauoni. My friend,
Kwani Habitat and UN ni Jubilee?
let me ask you,
Mwache. In fact, the person who has made me feel bitter for this program is Moses
wacha nikuulize. Hujui,
Okay.
Kuria.
hujawahi ona kazi, hauoni kazi yake, hauoni kazi yake.
Okay, tuwe na utaratibu.
Kazi gani? Kwani kazi imeanza leo?
Sasa
Tuwe na utaratibu.
Kazi ilianza zamani.
Tuwe na utaratibu.
I was in NYS. Wewe hujakuwa huko, hujui, pengine huko
Okay.
my friend,
Order, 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 order.
anachimba mtaro.
Okay.
constructed wakati anaoppose awe constructed.
Nataka okay.
Unaangalia code, they are not opposing it.
Hakuna.
You are not constructing in opposing it.
Tafadhali, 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 tafadhali waheshimiwa, na waomba mnyamaze kidogo nizungumze.
You are just talking because it's God.
Nataka tumalizie malizie mazungumzo.
Sawa.
Matamshi ya jana ya Bwana Moses Kuria kwamba NYS katika eneo lake la bunge la Gatundu ni milishia wake, na pia akaonya wale ambao wanapinga kwamba watakatokota na mapanga. Bwana Daniel, maoni yako kuhusu haya matamshi ni gani?
First of all, mimi siungi mkono mtu yeyote kukatwa na mwenzake, Mkenya mwenzake. That's one is bad. Lakini kuambiwa ulinde kazi yako, mtu asikuje kuingilia na kazi yako. Mtu akiingia hapo studio aanze kuwasumbua, you have to take the action. Mimi siungi mkono ati Mkenya kukata mwenzake, lakini naunga mkono hii mradi 100% na namuunga Mheshimiwa Kuria nini? Kwa nini Kuria akiongea ndio inakuwa is a big issue? Sababu this one was started during the campaign za Kondi, hata zingine hatutayangi. You don't know, you don't expose most of the things which we see in those rallies. They are bad more than what Kuria did. Mimi naunga mkono kile Kuria alisema.
Ogidi.
Ngoja Bwana John, ngoja Bwana nani aongee. Bwana Daniel aongee. Daniel, endelea.
The way Mheshimiwa Kuria talked yesterday is the way you have to defend this program. Sababu watu wanaoppose, ukiangalia sasa walikuwa wamemwamkia Waiguru na waliona moto jana, walikuwa wamemwamkia na walikuwa wanafikiria they are going to stop this program. Inaendelea na itaendelea na itaendelea na itaendelea, hata wafanye nini itaendelea. Because we know they are not opposing in constructive manner. Wanaoppose tu sababu it is Jubilee which is doing it. Hamta stopisa kufanya manifesto yenu. We have to implement it. Ulisema mtaunda kando cabinet. Uliunda. Sasa mnakaa tu mnaongojea kitu inatokea, mnapinga. Mnaongojea kitu inatokea, inapinga. Kwa nini hamkuunda ile shadow cabinet mlikuwa mnasema? You are only opposing without in constructive manner.
Okay.
Thank you.
Okay. Haya, Bwana John, ungependa kujibu?
Ogidi. Si John ndiye alisema ya kwamba NYS youths are militia ya wabunge. Ilitoka kwa kinywa na mdomo ya Moses Kuria.
Ama alisema yake.
Moses Kuria ni nani?
Alisema yake.
Moses Kuria ni nani? Nyamaza ndugu yangu.
Lazima abunge.
Nyamaza wewe, nilikuwa nafasi yako. Nyamaza.
Lazima apinge wale watu wanakuja kuoppose kwa nini yake.
Look here. Ngoja.
Wewe ukichaguliwa huwezi oppose watu wako.
Sasa wewe unapingana na nilikuwa nafasi yako ilikuwepo.
Speaker, take time.
Moses Kuria alisema ya kwamba hiyo ni militia, watu wakatwe.
Hakuna point unasema.
What is there? And I've given you a very typical example. Don't let the cat out of the box. This was a good program that any government that has been there has supported.
Thank you, thank you, thank you. Thank you very much.
But you don't use it as to train militia to start killing Kenyans.
There's no militia. Kama uko na militia peleka kwa CID.
What do you mean by kukata watu ni nini? Kama wewe hujui Kisungu, kukata watu ni nini?
If you have my friend, let me tell you, if you have, kama uko na evidence, kama uko na evidence, peleka CID, peleka CID, kama uko na
Kukata watu ni watu walikatwa Kenya hii 2007. Walikatwa na nani? Watu walikatwa na nani?
Haya basi, waheshimiwa, waheshimiwa, asanteni sana.
Kenya, my friend, sisi na tunawapika hata sababu.
Asanteni.